Shosti! Tusemezane.
Tahadhari gani ambayo wewe kama mzazi umeichukua kumwambia mtoto wako atakapokutana nacho akutaarifu? Je, mna lugha mnayoongea lugha moja na mtoto wako ili akuelewe? Mna ishara mnazopeana endapo kukitokea hatari? Au wewe ni mzazi tu kukitokea hatari yoyote huna ishara yoyote ya mzazi wako? Jifunzeni kufundishana saini ambazo mtoto wako akiwa kwenye hatari anaweza kukwambia. Jifunze jinsi ya kucommunicate na mtoto wako kama ambavyo una communicate na mpenzi wako kwamba kuna code mnaambiana, unajua kabisa hapa amekwama au kadhalika. Hivyo ndio hivyo unavyotakiwa kumfundisha mtoto wako. Mfanye mtoto wako awe rafiki yako, ajue vitu, ujue vitu, muwe na code au neno ambalo hata akikupigia simu usiku wa manane unaelewa kwamba yupo kwenye hatari. Mfundishe mtoto wako usalama. Mfundishe mtoto wako kujihami. Mfundishe mtoto wako kuwasiliana na wewe kwa namna yako pekee. Tengenezeni kitu ambacho wewe na yeye au nyinyi familia mnajua, ili endapo chochote kitakachomkuta unajua kwamba hichi kimetokea, kwamba kuna muda mwingine ananyanyaswa na msichana wa kazi na hawezi kuongea kwa sababu msichana wa kazi yuko nyumbani. Tafuta namna ya kuweza kuongea naye. Sasa hivi hatuongei lugha, si ndio? Hatuongei lugha za mama zetu, tunaongea Kizungu na Kiswahili. Wafanyakazi ambao tunaweka ndani tunasema wengi wao wameenda mpaka form 4, kwa hiyo Kizungu na Kiswahili wanakijua. Sio kama zamani mama anaweza kuongea na mtoto wake au baba anaweza kuongea na mtoto wake kwa lugha nyingine ukiwa na mtu wa ndani ambaye haelewi hiyo lugha nyingine. Sasa kwa sababu hatuna hiyo lugha ya kutuunganisha tofauti na hizi ambazo tunazo Kiingereza na Kiswahili, tafuta namna ya kuwasiliana na mtoto wako ambayo mtu mwingine watatu hajui. Na huyo mtu watatu ambaye hajui, either kama mtoto wako anapitia kitu, itakuwa rahisi kuongea na wewe. So mzazi, tengenezeni lugha ya usalama kwa watoto wenu. Tengenezeni ishara ya usalama kwa watoto wenu. Hicho kinawasaidia kupata taarifa ambazo muda mwingine hata hatujui. Kuna muda mwingine mtoto anatamani kukwambia lakini hawezi kukwambia kwa sababu tuna limitation, tuna mipaka ya vitu. Nimeongea lugha, hatuna mawasiliano ya usalama. So hakikisha mzazi utengeneze lugha au ishara ya usalama kwa ajili ya watoto wako. Hii ni kwa ajili yote ya wazazi. Kila la heri mzazi na mlezi.
Shosti! Tusemezane.